Alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rahimahullahu ta'ala: alqira'atu ba'da al-Fatiha, kusoma baada ya al-Fatiha. Darasa iliyotangulia na ya nyuma pia tumeona masala ya kisomo kuanzia darasa ya qiraa, darasa ya tano tumeona masala ya wajibu wa kusoma al-isti'adha kisha suratul Fatiha kwa imamu na al-muqtadi na yule maamuma anaiga wanasali nyuma. Na tukaona suratul Fatiha ni wajibu kwa kila anayeswali. Asiyeswali, asiyesoma al-Fatiha hana swala. Na tumeona yule ambaye hana uwezo wa kusoma Fatiha basi inabidi afundishwe, na akiswali basi ataje maneno ambayo tumeyataja: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Darasa ya leo anazungumzia kisomo baada ya al-Fatiha. Sasa qala wa yusannu an yaqra'a ba'da al-Fatihati, na panasuniwa asome baada ya al-Fatiha suratan ukhra, sura nyingine, hata fi salati aljanaza, mpaka kwenye swala ya jeneza, au baadhi alayat, au asome baadhi ya aya, kama asome sura nyingine baada ya al-Fatiha au baadhi ya aya, fi rak'ataini al-ulayain, kwenye rakaa mbili za mwanzo. Fi rak'ataini al-ulayain, kwenye rakaa mbili za mwanzo. Itakuja pia mbele sunna ya kusoma pia kwenye rakaa mbili za mwisho kama ni adhuhuri au alasiri au isha. Qala wa yutilu alqira'ata, na arefushe kisomo baadaha, baada al-Fatiha, yani baada ya suratul Fatiha. Wa yutilu alqiraa, na arefushe kisomo baada au baada al-Fatiha, baadaha, baada ya suratul Fatiha, ahyanan, wakati mwingine. Wa yuqassiruha ahyanan, na afupishe hicho qiraa wakati mwingine, li'aridhi safari, kwa sababu ya dharura ya safari. Arid ni dharura, kitu ambacho kimejitokeza, au suali, au kikohozi, mtu anakohoa imetokea, basi ndo anapunguza swala, kwa sababu unaweza kusikia mtu nyuma yako anakohoa, au wewe mwenyewe imamu. Kwa hiyo dharura ya safari, unasafiri au kuna watu wanasafiri, basi ni sunna kupunguza kisomo. Au suali, au kukohoa kikohozi, au maradhi, au maradhi, usaka wewe mwenyewe ndo maradhi, au wameswali nyuma yako wagonjwa, kama ilikuja hadithi ya Muadh, fa inna, akamwambia hakika nyuma yako kuna wagonjwa, kuna dhaifu na mfano wake. Au bukai sabiyin, au kwa sababu ya kilio cha mtoto, au bukai sabiyin, au kwa sababu ya kilio cha mtoto mdogo. Qala wa takhtalifu alqira'atu, na litofautiana kisomo. Wa takhtalifu alqira'atu, na kinatofautiana kisomo, biikhtilafi salawat, wa kutofautiana sala. Takhtalifu alqira'atu biikhtilafi salawat, kutofautiana qiraa kisomo, biikhtilafi salawat, kwa kule kutofautiana sala. Falqira'atu fi salati alfajri, na kisomo ndani ya sala ya alfajiri, atwalu minha, ni kirefu zaidi kati yake, fi sairi salawat, kuliko nyingine sala alkhamsi, tano.
Wa salatu alfajri, sala ya alfajiri, au alqira'atu fi salati alfajri, kisomo ndani ya sala ya alfajiri, atwal minha, ni kirefu zaidi kati yake, fi sairi salawat, kuliko nyingine sala alkhamsi tano. Thumma dhuhra, kisha dhuhuri. Dhuhuri nayo ni ndefu, kiraa chake ni kirefu zaidi. Thumma al-asra wal-isha, kisha al-asiri na isha. Itakuja kwamba al-asiri mara nyingi anasoma qisar fupi, al-mufassal, na al-maghrib pia. Thumma al-maghriba ghaliban, kisha sala ya magharibi mara nyingi asoma ndefu ndefu, lakini alikuwa akisoma mara nyingi qisar al-mufassal, sura za au sura fupi zile qisar mufassal, yani kuanzia wadhuha mpaka an-nas, mara nyingi alikuwa akisoma hizo. Nimekuja hadithi ya Abu Huraira kutoka Sulaiman ibn Yasar akisimulia kutoka Abu Huraira, kadhalika kwa Anas, mtaja al-Baihaqi rahimahullah ta'ala, na Anas bin Malik ameeleza kuhusiana na Umar ibn Abdul Aziz, alikuwa akisali swala iliyofanana na sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akisoma qisar al-mufassal kuanzia wadhuha mpaka an-nas, anachagua hizo sura katika swala ya magharibi. Lakini akisoma ndefu wakati mwingine hapana shida, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingine alisoma wal mursalati urfa, mara nyingine alisalisha akasoma al-A'raf akaigawa nusu mbili, mara nyingine alisoma al-Anfal. Kwa hivyo wakati mwingine anaweza akasalisha ndefu na akatoka kwenye zile mufassal akaenda vituli tulaini zile ndefu kabisa kule kwa magharibi, lakini mara nyingi anasoma qisar. Na hii sunna pia itakana watu waichunge na kufuatilia usomaji kwenye swala, kwa sababu kurefusha na kufupisha kwenye swala si swala la kuamua, ni kuangalia Mtume salama alikuwa anasalisha vipi. Salatu al-isha alikuwa mara nyingi akisalisha asoma awsat al-mufassal katikati zile kuanzia amma yatasalun mpaka wadhuha, soma shamsi wadhuhaha, soma hal ataka hadithul ghashiya wal layli, hizi hapa soma hizi, washamsi idha samaa, kisoma hizi mara nyingi. Mtu mwingine akisoma ndefu, wakati mwingine fupi pia. Kwa hiyo unadumu na hali fulani, maimamu wawe makini katika hilo. Qala wal qira'atu fi salati al-layl, na kisomo ndani ya sala za usiku, atwalu min dhalika kullihi, ni kirefu zaidi kuliko zote hizo, kuliko hizo zote. Wal qira'atu fi salati al-layl, na kisomo ndani ya sala za usiku, atwalu, ni kirefu zaidi, min dhalika, kuliko hizo, kullihi, zote. Wasunnatu, na sunna, italatu alqiraa, ni kurefusha qiraa, fi rak'ati alula, kwenye rakaa ya kwanza, akthara min athania, zaidi kuliko ile ya pili. Wasunnatu, na sunna, italatu alqiraa, kurefusha kisomo, fi rak'ati alula, kwenye rakaa ya kwanza, akthara min athania, zaidi ya ile ya pili. Tumesoma kwenye sifatu sala kwamba wakati mwingine alikuwa akisoma rakaa ya kwanza aya kama atasoma 30, basi ya pili atapunguza, ya pili atasoma kama ni nusu yake. Asema wa ayaj'al alqira'ata fil ukhrayayn, na afanye kisomo, wa ayaj'al alqira'ata, na afanye kisomo, fil ukhrayayn, kwenye zile za mwisho mbili, aqsara min al-ulayayn, ni fupi zaidi kuliko zile za mwanzo. Aqsara min al-ulayayn, ni fupi zaidi kushinda zile za mwanzo, qadra nisf, kadri ya nusu yake. Kwa hiyo kama alisoma aya 30, basi afanye kisomo cha zile za mwisho ziwe ni fupi zaidi, kuonesha kwamba kuna sunna pia ya kusoma baada ya rakaa mbili za mwanzo, baada al-Fatiha kuna sunna hiyo.